Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, zipo baadhi ya taasisi zilizobainika kuendelea kuwa na kasoro za kiutendaji ambapo zimepelekea kupata hati yenye shaka, hati mbaya kwa mwaka wa fedha 19/20 na kubainika kuendelea na mwenendo usioridhisha wa kiutendaji katika usimamizi wa fedha na matumizi ya rasilimali za umma na hatimaye kuendelea kupata hati zisizoridhisha ambazo ni hati chafu kwa mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nizitaje taasisi zilizoendelea kufanya vibaya. Kwa upande wa serikali kuu, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, hati isiyoridhisha. Hesabu jumuishi ya mfuko mkuu wa serikali, hati isiyoridhisha. Wizara ya Afya, hati isiyoridhisha. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo, hati isiyoridhisha, pamoja na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, hati isiyoridhisha. Kwa upande wa mashirika ya umma na taasisi zinazojitegemea, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar ZAA, hati isiyoridhisha. Mamlaka ya Maji ZAWA, hati isiyoridhisha. Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, hati isiyoridhisha. Kwa upande wa mamlaka ya serikali za mitaa, Baraza la Manispaa Magharibi A, hati isiyoridhisha. Baraza la Manispaa Magharibi B, hati isiyoridhisha. Baraza la Mji Chake Chake, hati isiyoridhisha, pamoja na Baraza la Mji Mkoani, hati isiyoridhisha. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nichukue fursa hii kuwasihi na kuwaasa maafisa masuuli wa taasisi hizo kuongeza umakini katika usimamizi wa majukumu pamoja na kuongeza nidhamu katika usimamizi wa fedha na matumizi ya rasilimali za umma. Aidha, kuhakikisha wanasimamia na kuweka misingi imara itakayopelekea uwepo wa matumizi bora ya fedha na rasilimali za umma pamoja na kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi hizo ili kuweza kukabiliana na majukumu yao ya kazi kwa uweledi na kwa kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa fedha za umma. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, jumla ya taasisi 7 zilifanya vizuri kwa mwaka wa fedha 19/20, ambapo kwa mwaka wa fedha 20/21 zimebainika kuwa na dosari kubwa ya kiutendaji, ikiwemo kujitokeza kwa viashiria vya ukiukwaji wa maadili, kutokufuatwa kwa sheria, kanuni, miongozo na usimamizi wa fedha za umma na ununuzi, na hatimaye kupelekea kupata hati zisizoridhisha kwa mwaka wa fedha 2021. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nizitaje taasisi hizo. Moja, Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM. Mbili, Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, hati isiyoridhisha. Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM, hati isiyoridhisha. Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, hati isiyoridhisha. Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi ZFDA, hati isiyoridhisha. Kamati ya Udhibiti wa Ujenzi, Idara ya Mipango Miji na Vijiji DCU, hati isiyoridhisha. Wakala wa Majengo Zanzibar, hati isiyoridhisha. Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, hati isiyoridhisha, pamoja na Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia, yaani KIST, hati isiyoridhisha. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa upande wa miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na washirika wa maendeleo ambayo ilikuwa na dosari kubwa za kiutendaji ikiwemo kukabiliwa na vitendo vya matumizi mabaya ya fedha za umma na kupelekea miradi hiyo kutokukamilika kwa wakati au kutekelezwa katika kiwango kisichoridhisha ni kama ifuatavyo. Kwa ruhusa yako naomba niitaje. Mradi wa ujenzi wa ukumbi wa mikutano wa Umoja ni Nguvu, wilaya ya Mkoani Pemba, hati isiyoridhisha. Mradi wa uhifadhi wa eneo la kihistoria la Mkamandume Chake Chake Pemba, hati isiyoridhisha. Mradi wa ujenzi wa jengo la mama na mtoto la hospitali ya Chake Chake Pemba, hati isiyoridhisha, pamoja na mradi wa ujenzi wa mahanga ya kulalia wapiganaji wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Pemba, hati isiyoridhisha. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nichukue fursa hii Kuwaomba maafisa mas'uli kuhakikisha wanasimamia na kuweka misingi imara itakayohakikisha uwepo wa matumizi bora ya rasilimali za umma pamoja na kuwajengea uwezo watendaji wa taasisi zao ili kuweza kukabiliana na majukumu yao ya kazi kwa uweledi na kwa kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa fedha za umma, ikiwemo kuhakikisha fedha zilizotengwa kwa ajili ya usimamizi wa miradi ya maendeleo zinatumika kwa wakati na kwa ufanisi uliotarajiwa. Usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa mwaka wa fedha 2021 nimebaini hali ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato imeimarika licha ya uwepo wa janga la maradhi ya Uviko 19 iliyoikumba dunia, ambapo imepelekea uchumi wa nchi mbalimbali duniani kuyumba, jambo ambalo limepelekea kuathiri utekelezaji wa bajeti kwa nchi zenye uchumi wa kati ikiwemo Tanzania. Aidha, nimebaini kwa upande wa makusanyo ya mapato kwa baadhi ya taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujitokeza kwa dosari za ukiukwaji wa sheria na miongozo inayohusiana na usimamizi wa makusanyo ya mapato kwa kujitokeza vitendo vya ukusanyaji wa mapato nje ya mifumo iliyowekwa, ambapo kumepelekea uwepo wa viashiria vya upotevu wa fedha za umma, jambo ambalo limesababisha kutokutekelezeka kwa ufanisi kwa baadhi ya miradi ya maendeleo kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nichukue fursa hii kuishauri serikali kuchukua jitihada za makusudi kwa kuhakikisha inasimamia na kufanya maboresho sheria na kanuni zinazoruhusu baadhi ya taasisi za serikali kukusanya mapato na kuyatumia kabla ya kuyawasilisha mfuko mkuu wa serikali kwa lengo la kuweka udhibiti mzuri wa mapato ya serikali na matumizi yanayofanywa na taasisi hizo. Usimamizi wa matumizi ya serikali. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa mwaka wa fedha 2021 nimebaini hakuna tofauti kubwa iliyojitokeza ya ukiukwaji wa sheria ambapo imepelekea kujitokeza kwa matumizi mabaya ya fedha ukilinganishwa na ripoti ya awali ya mwaka 2019 na 20 ambayo ilibainisha dosari mbalimbali zilizopaswa kufanyiwa kazi na maafisa mas'uli ili kuboresha usimamizi wa fedha na rasilimali za umma kwa kuweka nidhamu ya matumizi ya fedha za walipa kodi. Hata hivyo, matumizi mabaya ya fedha za umma nimeyabainisha kwa kina kutokana na dosari mbalimbali nilizozibainisha katika ripoti hii, ikiwemo kujitokeza kwa upotevu mkubwa wa fedha za umma kunakotokana na kufanya matumizi ya fedha kusikozingatia sheria ya tozo za kodi, ambapo kumepelekea serikali kukosa mapato yatokanayo na kutokulipwa kwa kodi za zuio au kodi la ongezeko la thamani kwa mamlaka husika.